صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا ونصيرنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا. اللهم اجعله كفارة لسيئاتنا وعصمة فيما بقي من أعمارنا، وارزقنا أعمالا صالحة ترضى بها عنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، واستعملنا به سرا وعلانية، واجعله حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وعلى آله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu inshallah akituafikia siku ya leo, darsa yetu inayofungamana na masala ya wanafiki itakuwa ni kuanzia aya ya 154 katika suratu Ali Imran. Hii ndio nafsi ambayo kwa leo tutaizungumzia, na ni kama tulivyozungumza kabla na tunavyozungumza leo na tutazungumza mara kwa mara, kwamba darasa letu la mara hii halichukui mfumo mmoja, yani si mfumo wa kwamba ni aya za kufuatana. Darasa letu la mara hii ni tafsirun maudhu'i. Tafsirun maudhu'i ni kwamba utachagua zile aya ambazo zahusiana na kile ambacho wakizungumzia. Na ilipokuwa sisi twajaribu tuzungumze masala ya munafiqun, tumekuwa tukiangalia aya zinazozungumza wanafiki peke yake, na huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na sifa zao, na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na maradhi ya nifaqi ambayo tumeeleza ule ukubwa wake na hatari yake zamani Muislamu anapokuwa na maradhi kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema katika aya zetu za leo, thumma, kisha, anzala alaikum, akateremsha juu yenu, min ba'di alghammi, baada ya kero, amanatan, akateremsha amani, nuasan, usingizi. Nuasan itakuwa ni badal, maana yake hiyo amani ni nuas, watu walisinzia.
Yaghsha taifatan minkum, wawafinika usingizi huo pote miongoni mwenu. Wa taifatun, na pote jengine, qad ahammatuhum, hakika zimewatia hamu wao, anfusuhum, nafsi zao. Yadhunnuna billahi, wanamdhania Mwenyezi Mungu, ghaira alhaqi, isiyokuwa haki, dhanna aljahiliyati, dhanna za watu wa jahiliya. Yaquluna, wanasema, hal lana, je tuna sisi, min al-amri, kutokamana na hili jambo, min shay'in, chochote. Qul, sema ewe Muhammad, innal amra, hakika mambo, kullahu, yote, lillahi, ni ya Mwenyezi Mungu. Yukhfuna, wanaficha, fi anfusihim, katika nafsi zao, ma, mambo ambayo, la yubduna lak, hawakudhihirishi wewe Muhammad. Yaquluna, wanasema, lau kana lana, lau tungelikuwa tuna sisi, min al-amri, kutokamana na hili jambo, shay'un, kitu chochote, ma kutilna hahuna, tusingeliuliwa hapa. Qul, sema ewe Muhammad, lau kuntum, lau mungelikuwa, fi buyutikum, majumbani mwenu, labaraza alladhina, wangelidhihiri wale ambao, kutiba alaihimul qatlu, kumefaradhiwa juu yao kuuawa, ila madaji'ihim, mpaka katika malazi yao. Waliyabtali Allahu, na aonde Mwenyezi Mungu, ma fi sudurikum, yaliyoko ndani ya nyoyo zenu, waliyumahisa, na asafishe, ma fi qulubikum, kilichoko ndani ya nyoyo zenu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, alimun, ni mwingi wa ujuzi, bidhati sudur, kwa yaliyoko ndani ya nyoyo. Innal ladhina, hakika wale ambao, tawallau, wamekengeuka, minkum, miongoni mwenu, yauma altaqal jam'ani, siku yalipokutana mikusanyiko miwili. Innama, hakika si jambo jingine, istazallahum shaitanu, amewatelezesha wao shaitan, bibadhi ma kasabu, kwa baadhi ya yale ambayo kwamba waliyatuma. Walaqad afa Allahu anhum, na hakika Mwenyezi Mungu amewasamehe wao. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ghafurun, ni mwingi wa kusamehe, halimun, ni mwingi wa upole. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, la takunu, musiwe, kalladhina, ni kama wale ambao, kafaru, wamekufuru, waqalu liikhwanihim, na wakasema kuambia ndugu zao, idha darabu fil ardi, zama wanaposafiri katika ardhi, au kanu ghuzzan, au wakawa ni wenye kupigana, lau kanu indana, lau wangelikuwa kwetu sisi, maamatu, wasingelikufa, wama kutilu, wala wasingeliuawa. Liyaj'ala Allahu, ili ajalie Mwenyezi Mungu, dhalika, hilo, hasratan, ni majuto, fi qulubihim, katika nyoyo zao. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, yuhyi, yuwahuisha, wa yumitu, na yuwafisha. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, bima ta'maluna, kwa yale munaoyafanya, basir, ni mwingi wa kuona. Hizi ndugu zangu watukufu Waislamu ni baadhi ya aya ambazo insha Allahu kwa siku ya leo tutakuwa tukiwazungumza wanafiki kupitia kwa aya hizi. Aya hizi ndizo aya zinazoeleza vita vya Uhud, na Suratu Ali Imran imeeleza kwa urefu sana vita vya Badri na vita vya Uhud, na imeeleza kwa udogo sana sana Vita vya Khandaq, vita vya Ahzab. Lakini vita vya Badr na vita vya Uhud utaona vimeelezwa kwa urefu. Na vita vya Uhud kama namna Suratu Ali Imran inavyozungumza, ndani kumedhihiri dori kubwa la wanafiki, kama namna tutakavyokuja kuzungumza katika jumla ya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikia tutakuwa tukiyazungumza. Lakini kabla hatujaziona hizi aya na dori ya wanafiki ilikuwa namna gani, suali ambalo kwamba tunalo, vita vya Uhudi vilikuwaje mpaka wanafiki wakacheza dori? Na dori za wanafiki ni mbili katika vita vya Uhud. Dori ya kwanza ni dauru takhdhil, dori la kumtoa mtume nusurani. Yani walifanya mambo ili mtume alayhi salatu wassalam asinusuriwe katika vita, yaitwa dauru takhdhil. Dori ya pili ya wanafiki, dauru takhdhil, ilikuwa ni dori iliyopitika kabla ya vita. Kisha kulikuwa na dori ya pili, dauru shamata. Ashamata ni kufanya jambo, ni mtu afurahikie matatizo yako, mtu yuafurahikia msiba wako. Yani baada ya wewe kupatwa na matatizo, baada ya kupatwa na shida, watu wakusikitikie, atokee mtu awe yuafurahi, yuapiga makofi kwa yale matatizo ambayo kwamba yamekupata, ambapo hili ni jambo baya sana. Katika mambo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu, alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, usiwafurahishe maadui zangu kwa matatizo yangu, yani nisipatwe na jambo maadui zangu wakawa wanipigia makofi na kusherehekea. Nabii Musa alayhi salam, kusoma katika Suratul A'raf, alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi la tushmit bi al-a'daa, ewe Mola wangu usiwafurahishe maadui kwa matatizo yangu. Kwa hivyo katika aya hizi tutaona hizi dori mbili, tutaona dori ya at-takhdhil kabla ya vita na dauru shamata baada ya vita. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipopata habari ya kuwa makafiri wamejipanga waja kupigana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kulipiza kisasi kwa kushindwa katika vita vya Badri, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakusanya maswahaba, akawa awashauri maswahaba, habari iliyokuja ni hii, ni kuwa hawa mabwana wamejipanga waja katika mji wa Madina, waja kulipiza kisasi kwa kuwa katika vita vya Badri tuliwashinda. Nipeni rai tufanye kitu gani? Nipeni rai tufanye kitu gani? Makundi yakatoka mawili. Kuna kundi la mabarobaro na kuna kundi la watu wazima. Mabarobaro walimwambia Mtume, ya Rasulallah, maadamu wao wamejiandaa waja na sisi twende, tutakapopambana tutapigana, wasione kuwa sisi labda ni waoga, wasione kwamba sisi tumeketi twawasubiri. Sisi tuko tayari ya Rasulallah, tutoke twende tukapigane na wao pale mahali tutakapowakuta makafiri, basi vita visimame mahali hapo hapo. Rai ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni kinyume na rai hii. Rai ya Mtume alayhi salam ilikuwa ni wao pale pale Madina wakae wasubiri, wakija makafiri wapigane na wao hali ya kuwa wako Madina. Wanaume watapigana na wao na panga, wanawake na watoto watapanda katika juu ya gorofa za nyumba zao na watakuwa wamekusanya mawe.
Wakiwarusha makafiri kama wale. Katika rai mbili hizi, Abdullah ibn Ubay ibn Salul ambaye ndiye rasul munafiqin, rai yake ilikuwa ni hii rai ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wabakie pale pale wasitoke. Sasa siku zote katika rai kuna ghalib na maghlub. Ikiwa watu watoa rai, kila mtu atoa mapendekezo, kuna pendekezo moja ambalo kwamba litafuatwa. Katika watu kutoa rai, Mtume alayhi salam akaona wale wanaoshikilia ya kuwa watu watoke ikawa ndio wengi, na wengi walioshikilia msimamo kuwa watu watoke ni wale ambao hawakupata vita vya Badri. Kwa hivyo watu walikuwa wana hamasa ya kwamba haiwezekani sisi ni kutoka, mpaka mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akaafiki kwamba ni kutoka. Mtume akaingia nyumbani sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akavaa dirii yake. Wakati Mtume alipoingia ndani, baadhi ya masahaba wakafikiria, wakasema, katika wale waliokuwa na msimamo kuwa watu watoke, wakaanza kulaumiana, jamani, yawezekana sisi tumemlazimisha Mtume, labda Mtume ilikuwa hataki kutoka, lakini pengine sisi tumemlazimisha. Mtume alipotoka akamwambia, ya Rasulullah, istakrahnaka, pengine tumekukirihisha, kwa hivyo tuko tayari ufuate rai yako. Mtume alayhi salamu akamwambia, hakuna mtume yoyote ambaye akishakuvaa nguo za vita hurudi nyuma. Mtume yoyote akivaa nguo za vita ni lazima asonge mbele, hatta yaftaha Allahu bainahu wa baina aduwi, mpaka Mwenyezi Mungu afungue kati yake yeye na adui. Kwa hivyo maadamu nimevaa nguo zangu za vita, siwezi kuzivua mpaka tumalizane na hawa makafiri. Maswahaba wakajiandaa, wakatoka na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kuelekea katika uwanja wa Uhudi, mahali ambapo kwamba patatokea vita. Katika waliotoka na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wanafiki. Mtume jeshi lake ilikuwa ni jeshi la watu 1000. Wakati makafiri waliotoka Maka wanaokuja kumpiga Mtume ni jeshi la watu 3000. Mtume alayhi salatu wassalamu akaenda, wakifika mahali baada ya kuitoka Madina, Abdullah ibn Ubay ibn Saluli akawaita watu wake, akawaita wanafiki, ile dauru takhdhili yaanza. Akawaita watu wake akawaambia, aswani Muhammad ameniaswi, ilikuwa rai yangu ni watu wasitoke, lakini ameniaswi, amefuata rai nyingine. Aswani wa ataa alwildana, ameniaswi mimi akafuata rai za watoto. Waman la ra'ya lahu, na amefuata rai za watu ambao hawana rai. Kwa hivyo sisi mbakurudi. Warudi wakati gani? Warudi wakati ambao watu washatoka wenda vitani. Warudi kipindi ambacho kwamba katikati ya njia washaitoka. Ni watu wangapi waliorudi? Kumerudi watu 300 katika munafiqin. Na ndiyo maana ulamai wameita dauru takhdhil, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam mwanzoni alikuwa ajua kikosi changu ni 1000. Mtume akija akitahamaki aona watu wamepungua, wamefika 700. Watu wengine Abdullah ibn Ubay ibn Salul amewapiga pande, amerudi nao Madina. Na ndio Waislamu walikhalifiana. Ukisoma katika Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu atuambia fama lakum fil munafiqina fi'ataini wallahu arkasahum bima kasabu. Waislamu wakatofautiana, baadhi wakasema kabla ya kwenda kupigana na makafiri hawa hawa wanafiki tuwamalize, wao ni watu 300, sisi ni zaidi ni watu 700, tuwamalizeni hawa hawa. Wengine wakasema la, tuwaacheni.
Na ndio ilikuwa rai ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwaacheni twende mbele. Mtume akaondoka kwenda na ilhali watu wake ni watu 700, watu 700. Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda mpaka ikawa mapambano ni katika jabali la Uhudi. Mtume alayhi salatu wassalam akapanga watu wake. Kwa hivyo dauru takhdhili imemalizika, twaingojea dauru ashamata, dauri ya kufurahikia misiba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakipanga kikosi chake vizuri. Katika kukipanga Mtume alayhi salam akawa amelielekea jabali la Uhud. Nyuma ya jabali la Uhud ni Jabalur Rumat, ndilo jina ambalo kwamba ni maarufu. Katika hili jabali Mtume akachukua watu 50. Kiongozi wao ni Abdullahi ibn Jubair. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia hawa watu 50 walioko juu ya jabali, Mtume akawaambia qumu ala masafikum, simameni hali ya kuwa mmepanga laini. Fahmu dhuhurana, nyinyi mtutetee kwa nyuma, kwa sababu Jabalur Rumati iko nyuma ya Mtume Muhammad, na kina Mtume amesimama wameelekea jabal la Uhud. Mtume awaambia nyinyi pangeni swafu katika jabali juu, fahmu dhuhurana, mutetee hii migongo yetu, maana yake makafiri wasije wakaja kwa nyuma wakatumaliza. Kisha Mtume akawaambia fa in raaitumuna qad intasarna, mkituona tumenusurika, maana yake tumepata ushindi, fala tushirikuna, msishirikiane na sisi katika kukusanya ghanima. Mkituona tupata ushindi, bakini huko huko, msiondoke. Wa in raaitumuna nuqtalu, na mkituona twauliwa, mkiona makafiri wametushinda, Mtume awaambia fala tansuruna, pia msitutetee. Yani mkituona tumeshinda msishuke, na mkituona pia tumeshindwa msishuke, bakini hapo hapo juu ya jabali mpaka mimi nitakapowapa amri yangu. Makafiri na wao wakajipanga, na kipindi hichi Khalid ibn al-Walid hajasilimu. Khalid yule ambaye tumuita Saifullah al-Maslul hajasilimu, mkafiri. Wakati huo Ikrima ibn Abi Jahali, na hawa watu wawili ni wapiganaji mahodari sana. Ikrima ibn Abi Jahali, mtoto wa Abi Jahali, hajasilimu, na Ikrima amekuja amejaa uchungu kwa sababu hajakulipiza, babake ameuliwa katika vita vya Badri, na vita vya Badri na vya Uhud tofauti ni mwaka mmoja. Khalid ibn al-Walid akawekwa upande wa Maimana na Ikrima akawekwa upande wa Maisara. Vita vikaanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua upanga akawaita maswahaba akawauliza, man ya'khudhuhu bihaqqihi, nani ambaye huu upanga atauchukua kwa haki yake? Maswahaba kila mmoja akanyamaza, ni haki gani ambayo Mtume hakusudia? Mtume akauliza tena, man ya'khudhuhu bihaqqihi, atakayeuchukua huu upanga kwa haki yake nani? Abu Dujana akajitokeza mbele ya Mtume alayhi salam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, haki yake nini? Mtume akamwambia, wakati hawa makafiri mpaka huu upanga ubeteke. Akamwambia Mtume, hiyo shughuli yangu, nipe mimi huo upanga. Kisha akauchukua ule upanga, alikuwa na kitambara akakifanya kama kilemba, kitambara chekundu akajifunga, alafu akawa yuatembea mwendo wa maringo ule mwendo wa kujidai, kudunda ile mbele ya makafiri. Mtume akamwangalia akamwambia masahaba, inna hadhihi mishyatun yubghidhuha Allah, kutembea kwa maringo namna hii Mungu hapendi, illa fi mithli hadha almautin, isipokuwa mahali kama hapa Mungu hufurahi akimwona Muislamu yuatembea kwa madaha na maringo mbele ya makafiri, Mungu hufurahi. Ala kulli hali, vita vikafunguka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia nusra ikawa ni ya Waislamu. Waislamu walipata ushindi mkubwa, wakawapiga makafiri Kipigo ambacho makafiri hawakukidhania. Taarikhi yasema mpaka makafiri wakaanza kukimbia. Sasa wakati wakimbia, Waislamu wakawa waendelea kuwamaliza. Lakini kuna baadhi ya watu ni watu wa tamaa. Walipoona makafiri wakimbia, ngawira ghanima ziko chini zimeangushwa, watu wakaanza kukimbilia kukusanya ghanima. Walioko juu ya jabali wako juu, waangalia wenzao chini. Alhamdulillah, wenzetu wamepata nusra, makafiri wameanza kukimbia. Wakiwaangalia wenzao wakusanya ngawira, wakusanya ghanima. Wale wakaambiana, jamani, ikiwa wenzetu wachukua ghanima na sisi mkushuka tukachukue ghanima. Abdullah ibn Jubair kiongozi akamwambia, jamaa, lakini Mtume asema tusishuke, sawaun in ghalabana au ghulibna, tukishinda tukishindwa tusishuke. Wale wakamwambia, wengine wakamwambia, utabakia wewe hupati ghanima, lakini sisi twashuka. Katika watu 50 wakashuka watu 40, takriban watu 10 au chini ya watu 10 ndio waliobakia juu ya jabali. Abdullah ibn Jubair kiongozi akasema, mimi siondoke juu ya hili jabali mpaka kwa amri ya Mtume. Wale wengine wakasema, na sisi pia hatuondoki mpaka kwa amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ala kulli hal, vita vikawa ni vyenye kuendelea, na wale wakusanya ghanima na wale wengine wameshuka, wametokwa na ile roho ya kwenda kuchukua ghanima. Khalid ibn al-Walid akawa yuangalia, tumeshindwa kupitia wapi? Yani sisi watu 3000 tumpigwa na watu 700, udhaifu wetu umetokea wapi? Akatanabahi kwamba udhaifu wetu umetokea kwa sababu ya wale watu 50 walioko juu ya jabali, na akiangalia hao watu 50 wameshuka, walioko ni watu takriban 10 kuzidi kidogo au kupungua kidogo. Akamuita Ikrima akamwambia, njia ya kuwapiga hawa ni wale tuwamalize kwanza. Kwa hivyo wakawazunguka kwa nyuma, wakalipanda jabali, walioko juu ya jabali wakitahamaki, waona mamia ya watu washawapandia juu ya jabali. Khalid na watu wake wakawaua watu wote waliobakia juu ya jabali, kisha akawa yuashuka. Sasa tumezungumza ya kuwa Waislamu walikuwa waliangalia jabali la Uhud, si ndio? Jabali Rumati ilikuwa liko nyuma yao. Kwa hivyo Waislamu wakaanza kupigwa kwa nyuma sasa. Na Waislamu walikuwa hawana habari na yaliyofanyika juu ya jabali, kwa sababu wao wajua nyuma yetu kuna watu wa kutunusuru. Wao macho yao yote waangalia huku mbele, wawafukuza makafiri na kuwapiga. Khalid ibn al-Walid baada ya kumalizana na wale watu 10 waliobakia katika jabali, sasa akaanza kuwafuata Waislamu kwa nyuma. Waislamu wakitahamaki wamalizwa kwa huku nyuma. Makafiri walipopata habari kwamba Khalid ashawamaliza walioko juu ya jabali, sasa yuwamaliza Waislamu kupitia kwa upande wa nyuma, wale waliokuwa wakikimbia na wao wakageuza wakawaelekea Waislamu. Sasa Waislamu kwa mbele wapigana na huku nyuma kuna watu wawapiga. Sasa usiulize aliyotokea, usiulize. Waislamu walipatikana vizuri, Waislamu walipigwa kitarikhi, kipigo ambacho kwamba mpaka wengine wakakimbia. Innal ladhina tawallaw minkum yawma altaqal jam'an innama istazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu, aya ambazo kwamba tumeisoma leo. Waislamu wakakimbiana, wakabakia watu wachache katika masahaba wakasimama wamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kina Abu Dujana. Abu Dujana tarikhi ukisoma wallahi utaona ule ushujaa aliokuwa nao. Watu warusha mikuki, Abu Dujana amemchukua Mtume amemuinamisha, kisha amekinga mgongo wake, mikuki yote yaingia mgongoni mwake, amwambia Mtume usiinue kichwa, mikuki wanaorusha itakupata, wacha wanidunge mimi.
Watu wamdunga mikuki yeye, lakini amemnusuru nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya Abu Dujana kuchoka, akaja sahaba mwingine, na yeye akainama pale mahali amemwinamia Mtume alayhi salam, adungwa mikuki kwa nyuma, lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam mikuki isimpate. Vilikuwa ni vita ambavyo katika tarikhi havielezeki, lile kero ambalo kwamba Waislamu iliwapata siku kama hiyo. Waislamu wakapigwa, wakauliwa kwa namna ambayo kwamba sio walivyotarajia. Lakini mwisho vita vikafunguka. Waislamu makafiri wakaondoka huku washerehekea kwamba wamepata ushindi, na Waislamu wakaondoka hali ya kuwa wasikitika. Na kama kuna jambo ambalo kwamba liliwatatiza Waislamu, wakafikia daraja Waislamu wakauliwa kwa wingi, ni kipindi kulipotangazwa habari kuwa Mtume aliuawa. Kipindi hichi Waislamu walikufa moyo, na Mtume alikuwa hajauliwa. Ni bahati tu mmoja katika makafiri alimpata Mtume, akamkata Mtume katika paji lake la uso na akamvunja Mtume meno kadhaa katika mdomo wake. Sasa ile Mtume kutokwa na damu, habari ikaenea kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameuawa. Kipindi hicho Mtume yuko na Mama Fatima na Sayyidina Ali, wajaribu kuizuia ile damu ambayo yamwagika Mtume alayhi salam. Damu yamwagika na Mtume asema, kaifa yuflihu qaumun shajju wajha nabiyihim, vipi watu watafaulu wakati wamempasua mtume wao uso, na ni mtume ambaye kwamba awalingania wao katika tauhid. Mama Fatima alijaribu, alipoona damu yatoka kwa wingi, akachukua jani akalichoma, akachukua lile jivu akalipaka katika uso wa mtume, ile damu ikafunga ikawa haitoki tena. Ndio habari yatoka kwamba mtume yuko hai, bado hajakufa. Ni kipindi ambacho kwamba katika walioonyesha ushujaa wengine wanawake, kina Ummu Amara, kina Mama Aisha, ni katika watu walioonyesha ushujaa ukubwa wa kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vita baada ya kumalizika, Mtume akawaambia masahaba, kusanyeni wote waliokufa. Wakakusanywa. Mtume akaamrisha kuchimbwa kaburi la pamoja. Likachimbwa kaburi la pamoja, kisha Mtume akawa auliza, ayyuhum kana akhdhan lilquran, yani kila kaburi moja watu wawili. Kisha Mtume wakati wa kuzika huuliza, katika hawa watu wawili nani ambaye alihifadhi Qur'ani nyingi? Akiambiwa ni fulani, ndiye humtanguliza mbele, mwingine akafuatia baadaye. Mtume alikuwa akiwaambia, nionyesheni waliokuwa wakipendana duniani. Akiambiwa huyu na huyu walikuwa marafiki, Mtume alikuwa akiwazika kaburi moja. Kisha Mtume baada ya kuwazika akawaambia maswahaba, mimi ndiye nitakayewatetea hawa siku ya Kiyama, ana shahiduhum. Siku ya Kiyama majibu yao yote wakiulizwa na Mwenyezi Mungu, mwenye kujibu si wao, atakayewajibia mimi mtume wao, kwa sababu ya ile hali ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameiona kwa watu kama wale. Sasa dauru shamata ikaanza hapa, dori ya kufurahikia msiba, dori ya mtu kukucheka wakati ambapo kwamba umeshindwa, wakati ambapo umepatwa na matatizo. Waislamu waliporudi Madina, wanafiki wakaanza kuambiana. Na tarikhi Sheikh Muhammad katika kitabu Hadha al-Habibu ya Muhib cha Sheikh Abubakar Al-Jazairi aeleza asema, Waislamu walipigwa na katika wao kulikuwa na wanafiki ambao walibakia, mpaka wale wanafiki wakaanza kuambiana, jamani, tumeni mtu haraka ende kwa Abdullah ibn Ubay ibn Saluli Madina, amchukue aje atutetee makafiri wasitumalize. Kwa hivyo Waislamu waliporudi Madina, Abdullah ibn Ubay ibn Salul akajua kwamba watu wamepigwa, watu wameshindwa, watu wamemalizwa. Akaanza kuambia wenzake, lau ata'una ma qutilu. Lau wangelinitii mimi Abdullah ibn Ubay nilipoambia kwamba hakuna mambo ya kutoka, watu wabakie hapa hapa, asema wasingeliuliwa namna hii walivyouliwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama aya zinavyoeleza asema, qul, sema Muhammad, uambie, lau kuntum fi buyutikum, lau mungelikuwa majumbani mwenu, hata kama hamukwenda katika jihad, la baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim, wale ambao Mwenyezi Mungu amewafaradhia kuuliwa wangelitoka kwenda kuuawa. Lau Mwenyezi Mungu angelikuwa amejalia Abdullah ibn Ubay ibn Salul na wenzake ni watu wa kuuliwa katika vita vya Uhud, wasingelikuwa na namna ya kukimbia, wangelitoka wakaenda wakauawa, kwa sababu desturi na ada, kama hadithi ya Mtume inavyozungumza, ardhi utakayokufa hata kama hujakwenda, Mwenyezi Mungu atakutolea sababu utakwenda. Alimamu Shafi'i wasema, waman kanat maniyatuhu biardhin falaysa yamutu fi ardhin siwaha, ikiwa mauti yako yameandikwa ufe mahali fulani, hufi mahali pengine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia, lau mmoja wetu amejaliwa atakufa mahali fulani, hata kama mahali pale hajawahi kwenda wala hana sababu ya kumpeleka, lakini maadamu Mwenyezi Mungu amejalia, kutatokea sababu mpaka utakwenda ili ufe mahali pale pale ambapo Mwenyezi Mungu amekuandikia. Kuna kile kiswa na wengi wenu mwakijua cha yule bwana aliyekuwa mbele ya Nabii Suleiman, kiswa maarufu. Bwana ameketi mbele ya Nabii Suleimani, ghafla akamuona Israeli. Yasemekana zamani Israeli alikuwa akionekana kweupe kweupe kabisa, akija hivi watu wote nyumbani hujua jamaa kuja kumchukua mtu wetu huyu. Israeli akaja akaketi akawa muangalia yule bwana. Yule bwana kila akiangalia huko amuona Israeli amwangalia, kila akiangalia Israeli amwangalia. Akamwambia, akafanya wasiwasi, huyu jamaa mbona huyu aniangalia mimi sana huyu? Yaonekana huyu angoja kunichukua roho. Akamwambia Nabii Suleiman alayhi salam, naomba uiamrishe bisati rihi nipeleke maeneo ya India, kwa sababu haya macho naona kama si mazuri. Nabii Suleiman akaiamrisha bisati rihi, ikamchukua ikampeleka mpaka India. Yule bwana yuwashuka katika bisati rihi, Israeli hapo hapo akaitoa roho. Kisha Israeli akarudi kwa Nabii Suleiman akamwambia, Mwenyezi Mungu hashindwi na jambo, mimi nimeamrishwa huyu bwana nitoe roho yake India. Sasa masaa yote namuona nketi hapa, kwa hivyo namwangalia, najiuliza, huyu atafika vipi India huyu? Mimi nafikiria atafikaje India na yuko mbele yako, na mimi sijaambiwa nitoe roho yake hapa, na kila nikiangalia masaa yamalizika. Kisha yeye mwenyewe kwa ule uoga wake akakwambia uamrishe bisati rihi impeleke pale ambapo nimeamrishwa nikaitoe roho. Sasa Mwenyezi Mungu asema, qul law kuntum fi buyutikum, lau mungelikuwa katika majumba yenu, la baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu, wangelitoka wale ambao wamefaradhiwa kuuliwa, ila madhaji'ihim, wangelitoka wakaenda katika sehemu zao za malazi, sehemu kama ile wakauliwa watu kama hawa. Ukisoma katika aya 156 Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, la takunu kalladhina kafaru, musiwe ni kama wale ambao wamekufuru. Waqalu liikhwanihim, wakasema kuambia ndugu zao, idha darabu fil ardhi, wanaposafiri katika ardhi, au kanu ghuzzan, au wakawa ni wenye kupigana jihadi, lau kanu indana ma matu wama kutilu, lau wangelikuwa kwetu sisi, lau wasingelitoka na Muhammadi, lau wasingelikwenda katika hiyo jihadi yao, wasingelikufa wala wasingeliuliwa. Liyaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, ili Mwenyezi Mungu ayajalie ni majuto katika nyoyo zao. Wallahu yuhyi wa yumitu wallahu bima ta'maluna basir.
Basi ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyozungumza. Ukisoma katika aya 167 katika suratu Ali Imran utaona masala ya vita vya Uhud bado vyaendelea, na maneno ya wanafiki. Mwenyezi Mungu asema waliya'lama alladhina nafaqu, na ili Mwenyezi Mungu awajue wale ambao ni munafikina. Waqila lahum, wakaambiwa ta'ala, njooni, qatilu fi sabilillah, mupigane katika njia ya Mwenyezi Mungu, awidfa'u, au muwatetee Waislamu. Katika tafsiri nyingine, au muwafanye Waislamu waonekane wengi, takthiru sawad. Qalu, wakasema lau na'lamu qitalan, lau twajua kuna vita, lattaba'nakum, tungeliwafuata. Maneno haya ni kile kipindi Abdullah ibn Ubay ibn Salul alipowachukua watu 300 akawa yuarudi nao. Babake Jabir ambaye ni Abdullah ibn Haram ibn Malhan, Jabir ibn Abdullah al-Ansari, babake ni katika waliouliwa katika vita vya Uhudi. Akamfuata Abdullah ibn Ubay ibn Salul, akawa azungumza na wale wanafiki pamoja na Abdullah, amwambia jamani, msimtoe nusurani mtumi, twendeni tukamtetee, twendeni tukapigane tumtetee mtumi. Abdullah ibn Ubay ibn Saluli akayazungumza haya maneno, akamwambia lau na'lamu qitalan lattaba'nakum, lau kama twajua kwamba kuna vita kweli tungeliwafuata, lakini kwa kuwa Muhammadi amekataa kufuata rai yangu, amefuata rai ya mabarobaro, nendeni mukapigane. Sasa angalia Qur'ani ya wazungumza wanafiki, Mwenyezi Mungu asema hum, hawa makafir, hawa wanafiki, lilkufri, kwa ukafiri, yaumaidhin, siku hiyo, akrabu, wako karibu zaidi, minhum, kuliko wao, lilimani, kwa imani. Yani siku ile Abdullah ibn Ubay ibn Salul wakati akiyasema haya maneno alikuwa karibu zaidi na ukafiri kuliko kuwa karibu zaidi na Uislamu, kwa sababu ya kule kumtoa nusrani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na aya zikaendelea mpaka Mwenyezi Mungu akawasifu wale ambao kwamba wamekufa hali ya kuwa ni mashahidi katika vita kama hivi. Kwa ajili hii, ndugu zangu Waislamu, wanafiki wana dori kubwa ambalo kwamba wamelitukua katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama tunavyozungumza mara kwa mara, lengo ni kuzungumza sifa zao. Jana katika aya zetu tuliona kwamba miongoni mwa sifa za wanafiki ni kuwachukua wasio Waislamu wakawapa siri za Waislamu. Leo katika darasa yetu tumeona ya kwamba miongoni mwa sifa za wanafiki ni at-takhdhil washamata, ni kujaribu kumtoa mtu katika nusra, ni kujaribu kumfanya mtu aonekane ashindwe, kisha baada ya kushindwa hufurahika yale matatizo yanayompata mtu kama yule. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na sifa zao, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.